Wakati mwingi tunasoma katika Biblia, tunasema kuwa Adamu akatengenezwa na Hawa wakawekwa katika Garden of Eden, na wakaachiwa kila kitu, wakaambiwa nyinyi mtatawala, mtamiliki mahali hapa. Hakuwapatia vitanda, hawakupatia meza, hakuwaambia kuwa mtafanya hivi ndio mpike, lakini vitu vyote vilikuwa mahali pale. Ilikuwa ni Mungu tayari ashawanja kila kitu, ni wao wachukue hatua, wajue kwamba watavitumia. Maombi yetu mengi tumejibiwa, ni vile tu hatuoni. Tunatazamia Mungu ajibu katika njia ambayo sisi tunaona ni bora kuliko ile ya kawaida. Maombi yetu ya mwezi mmoja hapa kwa wiki 5 na zaidi na wiki zingine tena 3 ikakuwa ni wiki 8, hakika yamejibiwa. Moto umewaka kule Nairobi na umewaka Kenya nzima. Akasema ombeni tukapate kugeuza, tuitoe hii nchi katika mikono ya waabudu shetani, watu walafi, watu ambao wanafikiria tu mambo yao, tuwaiweke mimi Mungu katika mkono wangu. Vimefanyika. Basi vimefanyika katika njia ambayo inastahili, ambayo wewe unaiona ama huioni, vimefanyika. Kapate kuamini hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi vimeanza na vinaendelea. It's an ongoing process. Ni kitu ambacho kinaendelea. Na mwisho ikifika mwisho wake, hakika tutaona yale mabadiliko Mungu alikuwa ametuahidi mahali hapa. Basi Bwana juzi akasema kuwa turudi hapa na tumshukuru, ili ile sehemu ambayo imebaki akapate kuimaliza. Katika maandiko yale ya wakoma, wakoma wakaponywa 10, waliorudi kumshukuru Mungu alikuwa ni mmoja. Lakini yule aliyerudi kumshukuru Mungu aliambiwa nini na Mungu? Aliambiwa, wewe nimekuokoa, wewe nimekukamilisha. Biblia Kizungu inasema he was made whole, alikamilishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukamilishwa ni kwamba yeye alikuwa mkoma akaponywa, lakini bado alikuwa na zile alama. Kama ilikuwa ni mikono, alikuwa bado alikuwa na mikono nusu, vidole nusu. Lakini kutengenezwa, kufanywa kuwa kamilifu ni kwamba alirudi akawa kila kitu kimepimwa vilikuwa, mpaka huwezi ukajua kuwa aliugua ugonjwa huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu basi Mungu alipotuambia kuwa turudi mahali hapa tulipomuomba mambo yabadilike, na sasa yanafanyika, akasema rudini tena mahali hapa mkanishukuru. Yaani anataka kufanya jambo katika nchi hii ya Kenya, ili akikwenda kumaliza watu waseme Kenya haijakuwa na ufisadi, sababu mambo yake iko tofauti, havifanani vile mambo ilikuwa.
Amen. Amen.
Ili hata watu wakiangalia waseme hii nchi ya Kenya haiko kwenye mikono ya waabudu shetani, sababu ataigeuza na ataifanya iwe katika hali ambayo ukiangalia hivi hakuna alama za ukandamizaji uliokuwa mahali hapa. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Saa hii process imeanza. Saa hii tumeambiwa twende tukajionyeshe kwa makuhani. Saa hii uponyaji umeanza, lakini kwenda kufanya uwe kamili, basi tumerudi kushukuru ili Mungu ile kusudi lake likapate kukamilika, na litakamilika kupitia shukrani yako. Wanenaji walinena wakasema kuwa shukurani ni deni ambayo hakuna mtu yuko tayari kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anatendewa wema, lakini kurudi kushukuru inakuwa ni kama kuna mvutano. Kwa hivyo shukurani ni deni ambayo watu wengi hawataki kulipa. Lakini wewe umefahamu hilo kuwa katika kushukuru ndiyo mambo yako yatapata kukamilika. Katika kushukuru ndio lile kusudi la Mungu linaenda kutimia. Wewe umejua siri. Daudi akajua siri kubwa ya kushukuru.
Na ndiyo maana katika Biblia inasemekana kuwa Daudi alikuwa ni mtu ambaye anatafuta moyo wa Mungu. Nyinyi mmekuja kushukuru leo, nyinyi mmekuja kutafuta moyo wa Mungu. Yaani mnataka kujua pale ambapo Mungu yuko, pale ambapo moyo wake ameuweka, hapo basi ndipo ambapo unautafuta ukapate kuona. Mwenye kushukuru huwa ni mtu mwenye moyo wa kutaka kujua pale palipo moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani. Neno la kushukuru hapa limeongewa mara nyingi. Huwa tuna ibada ya kushukuru ni mwanzo wa mwaka mwisho wa mwaka. Kila mwaka huwa tuna ibada hapa ya kushukuru. Lakini nadhani hata wakati mwingi huwa tunaongea tunasema kuwa tushukuru kila mwisho wa mwaka, lakini mimi nakwambia shukuru kila wakati. Hivyo ndivyo ambavyo neno la Mungu linasema, tukapate kushukuru katika kila jambo na kila wakati, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi mema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi kushukuru inakuwa ni shida. Mimi nishafundisha na hata pia katika maisha yangu nime practice. Wakati mwingi mke wangu namwambia nashukuru kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi nimepunguza kidogo. Kitambo nilikuwa kushukuru sana. Sawa, inaweza kuwa kuna wakati ulikuwa unanipikia chakula ambacho kimeungua. Unataka nikushukuru baba sadaka za kuteketeza. Haya, nitakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema shukrani ianze katika nyumba yako. Ianze kukaa na wale watu ambao uko nao karibu. Unaweza kuta mtu kule nje kuna ukarimu mwingi sana. Huko nje. Kesho ni na mtu ambaye hamjui. Asante sana. Lakini kwake nyumbani hakuna kitu ambacho kushukuru. Usione watu kama hao. Usiwe mmoja wao. Leo hawajakuja. Wako hao ambao hawashukuru. Wengi. Haleluya. Ninaona moyo unaendelea kufunguka. Naona hasa hiyo ni roho ndio anatembea kutembea hivyo. Na watu wanafunguka na yeye wangekuwa wamekalia hivyo akisononeka kwa moyo, wanamwaga wazi, wanatapika na wanazidi kuwa wepesi. Kwa hivyo tuanze na wale watu wa kawaida. Hata tukienda huko nje tukishukuru wale ambao hatuwajui, ni kawaida yetu kushukuru. Na inapendeza Mungu. Mama amekupikia chakula, amekuletea, amekwambia chakula hiki. Ukila ukishiba mwambie nashukuru kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ama siku hizi hakuna tena mama wa kupakulia wazee. Ni chakula iko hapo kwa hotpot utajipakulia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati mwingine hukaa hapa nikasema nipakulie. Japokuwa wakati mwingine naambiwa ndio kajipakulie. Bwana Yesu asifiwe.
Sema hata imewekwa kwa hotpot, imepikwa, huyu mwenye amepika mpaka ashukuriwe sababu.
Hiyo nimesema kushukuru lazima ashukuriwe hivyo. Haleluya. Siku hizi kumegeuka, hakuna tena maji ya kupelekwa kwa beseni. Kama hayo manyumba yako ya kuzungushwa njini nyuma ya nyumba kwenda kuoga, basi huku Mombasa inaenda kupungua. Sasa hivi unakuta huko maji ya kutoka kwenye bafu na kwingine hata kuna hot shower unaweka on unaenda kuoga. Lakini kitambo ilikuwa mama mkeo anaweka yale maji anayatokosa, yanakuwa moto, tena anayapima si yakakuchoma sana kama vile mtoto mdogo. Yanakuwa luko. Halafu anazungusha nyuma ya nyumba. Halafu anakuwekea kila kitu kule na sabuni, anakwambia bwana wangu, kama vile sana nilikuwa namuita Ibrahim. Alikuwa anamuita bwana wangu. Nenda ukaoge. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama yale yanafanyika tena kweli? Yaliharibiwa na teknoloji. Maji yako kwa shawa, unaambiwa kama utaoga oga, jipange, inatoka kwa shawa. Usijihangaishe. Lakini hata katika hilo bado tuwashukuru. Kuna mambo ambayo tunafanyiana kama watumishi, kama watu ambao wanaishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee ameenda pilika pilika zake, amerudi nyumbani na shopping, mshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee mwingine ambaye anasema mimi nikinunua fanya shopping yote ikienda pale nyumbani, bibi yangu angalia ile shopping akasema, ni hili jitosi ndio umeleta hapa. Huyo bwana niliniambia hayo mambo hayo na uchungu mwingi. Alikuwa jamaa mwingine mchoji engineer kule Nairobi. Nasema juzi nilijipurukusha nikapeleka nyumbani pale, nikafanya shopping ya sabuni nini nini. Akababu yangu akafunga akasema umeleta tena hili jitosi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na kushukuru, sababu hata mtu kufikiria mambo yako huwa ameacha mambo mengine.
Na katika kushukuru, basi kama leo ameleta hilo jitosi, next time atakuletea elio. Lakini si umeanza mwanzo kumwencourage. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe na moyo wa kushukuru. Hata Mungu hufanya hivyo. Huwa hakufanyiki yani kila kitu pu. Wale walioponywa, wale 10 wote waliponywa, lakini yule aliyerudi alifanywa mkamilifu. Wale walibaki na alama kwa walikuwa na ukoma. Ugonjwa ulioisha, lakini alama zilibaki. Lakini yule aliyerudi alikuwa huwezi ukamtambua kama alikuwa na ukoma, alirejeshwa kila kitu akawa kama brand new. Hata Mungu mwenyewe hafanyi tabia mpaka aone moyo wako uko vipi. Akiona uko na moyo wa kushukuru, basi anakamilisha. Kuanzia leo, kama wewe si mtu wa kushukuru, anza kushukuru. Na tuanze na watu wa nje, anza na hapa tayari. Mtoto akichukua vyombo kutoka kwa meza akipeleka jikoni baada ya kula, mwambie dadi asante, mami asante. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wengine hata hawatumiki. Namwambia chukua hiyo kikombe, anakwambia kwani huwezi kuchukua ukapeleka mwenyewe. Sasa ukiona mtoto ambaye anaweza kuchukulia vyombo kwenye meza, kama umemaliza akapeleka jikoni, mwambie asante. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ninawashukuru my two daughters ambao tunaishi nao hapa. Ilikuwa Father's Day, lakini wakanunulia mama yao kanga mbili. Nikasema asante. Ni Father's Day, kanga zimenunuliwa mama. Ninasema asante sababu hizo kanga pia nami najifunga wakati mwingine nikioga kule ndani.
Ukiwa ndani.
Amen. Kwa hivyo hawakufanya vibaya, wabarikiwe. Siku ni yenu, baraka za watoto wengine. Bado nashukuru, si ndio? Hivyo ndivyo vinaenda. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia, wa kushukuru kwa kila jambo ambalo unafanyiwa. Usiwe mtu ambaye huna shukrani. Sasa hivi tumerudi hapa kushukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda.
Amen.
Ametenda. Na akaenda akasema, katika haya mambo yote kutakuwa na fujo nyingi, wanangu mtabaki salama. Sisi tumebaki salama. Kuna watu sasa hivi wanalia, mabiashara yao yamechomwa, magari yao yamechomwa, wengine washakufa wanazika. Lakini sisi tunasema tumeona utukufu wa Mungu. Kusudi lako Bwana kalikamilishe. Basi utatumia Gen Z, utatumia nani? Wewe Mungu umeweza. Sisi pale ambapo tumeweza kusimama, akasema tusimame, tumesimama. Bwana kamilisha kusudi lako, tumerudi kukushukuru. Kwa hivyo leo utakuwa na kucheza kwingi na kufurahia. Sababu anasema ingieni katika nyumba zangu za maabudu na shangwe na vigelegele na kushukuru na mioyo ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ndio nataka nigusie gusie na niache hiyo nafasi Archbishop aendelee baadaye akituongoza katika kushukuru katika hii ibada hii ya leo. Kushukuru katika Biblia huwa kunaonyesha moyo ambao unathamini kile ambacho amefanyiwa, na pia inaonyesha moyo ambao unatambua Mungu katika baraka na uaminifu wake ambao amepatiwa. Na pia ni njia moja ya kumpa Mungu utukufu kwa ajili ya kugharamika kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukimshukuru Mungu huwa tunampatia Mungu utukufu. Huwa tunamwambia kuwa kama si wewe basi nisingekuwa mahali hapa. Yaani tunatambua uweza wake, nguvu zake na mamlaka yake katika maisha yetu. Kwa hivyo Mungu anapenda shukurani. Kushukuru si tamaduni tu ama itikadi ama kawaida ya kuwa lazima tushukuru, bali katika kushukuru huwa inafanya mwenye kushukuru anakuwa na uhusiano mzuri na wa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimshukuru Mungu huwa kama umejisongeza kwake, umejipendekeza na yeye amekukumbatia.
Hata mtoto yule ambaye ukimfanyia jambo anakushukuru, mtoto yule unakuwa na wepesi naye na ukaribu naye kuliko yule ambaye hata ukimfanyia chochote ni wa kunyamaza ama hata anakashifu. Basi ameona la kufanya ni hili, sasa angenifanyia hili. Lakini yule ambaye ukimfanyia chochote, yeye ndio kwambia nakushukuru mama, nakushukuru mzazi, unakuwa karibu na yule mtoto. Basi hivyo ndivyo Mungu wetu yuko. Tukiwa watu wa kushukuru, huwa tunajipeleka karibu na Mungu, mioyo yetu inakaa karibu na Mungu. Na kushukuru huwa kunatufungulia anga za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu wa kushukuru, unafungua anga yako ya kiroho inazidi kufunguka. Anga yako ya kiroho inafunguka, na pia imani yako na kumwamini Mungu kunakuwa. Tusome pale kwa Luka hiyo ya all 10 lepers. Luka 17, 12 hadi 19.
Luka 17. Luka mlango ni wa 17 mstari wa
12 hadi 19.
12 hadi 16.
Na 9.
9. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule aliyerudi kushukuru, anga yake ya kiroho ilifunguka. Imani yake kwa Mungu ilipanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu licha tu peke yake kuponywa, hata pia kuokoka aliokolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika kushukuru huwa anga yetu inafunguka ya kiroho. Kuna mengi ambayo Mungu ataachilia kwa sababu ya shukrani. Licha ya Kenya peke yake, hata katika maisha yetu personal. Kama walioshiriki katika ibada hii na huduma hiyo ya hizo siku 8, wiki 5 za kufunga, wanasema kuna mambo ambayo wanaona yamebadilika. Basi tupate kujua hata kupitia kushukuru kwako kuna mambo yatazidi kubadilika, sababu anga yako itafunguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho pale kinatufunza ni kwamba yule aliyerudi si yule ambaye alikuwa ni Myahudi. Aliyerudi pale alikuwa ni mgeni. Aliyerudi pale alikuwa ni Msamaria. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yanatuzuia katika kupokea baraka. Mwanzo hasa tukitumika katika kuomba na Mungu akitenda, huwa tunaona ni kama sisi tumechangia, ni sisi ndio tuliofanya yale mambo yakafanyika. Kwa hivyo hakuna haja yoyote ya kushukuru. Ndivyo ambavyo walifanya wale wengine 10. Sababu walikuwa kwa mbali moja na Yesu. Walikuwa ni Wayahudi wale wengine 9. Waliona ni haki yao kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Inaitangwa entitlement. Yaani uko mahali pale lakini unaona ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni lazima yanitendeke sababu mimi huwa nafunga na kuomba.
Kwa hivyo yakitendeka haya ni bidii yangu ya kufunga na kuomba, ndio maana yametendeka. Kwa hivyo hakuna haja ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunao watu kama hao hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hao Wayahudi waliokuwa wale tisa waliona sababu yeye wao na Yesu wanatoka mahali kumoja, ni mbali moja. They don't have to go back. They are right. Wako entitled kuponywa. Lakini huyu Msamaria ambaye alikuwa yuko nje, alirudi anasema na kwa sauti kubwa akamshukuru, akala vifudifudi, akasema ninakushukuru. Anga yake ikafunguka, mengi yakatendeka kuliko wale tisa ambao walikuwa wanajisikia ni haki yao. Mimi ni mwana Victory, nikiomba yanatendeka, kwa nini nishukuru? Bwana Yesu asifiwe. Shukuru. Ni kweli ulitumika ukaomba, ndio hayo yanafanyika, lakini Mungu anataka ukuje ukashukuru, mwambie nimeona ukuu wako, ni wewe Bwana unayatenda, kamilisha kusudi lako, niko hapa mwanao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukurani ni rahisi kupeleka, kuipeana wakati mambo yako sawa. Yaani yale ambayo umeomba ndiyo hayo yametendeka. Na je, kama yale ambayo umeomba yamefanyika the opposite, ni sawa kushukuru? Umeombea mgonjwa, ukaomba, ukafunga, ukajinyima kula na kunywa. Yule mgonjwa baada ya kufunga na kuomba na kumwombea, yule mgonjwa akapumzika, akafa. Je, unaweza ukashukuru hapo? Umeomba ndoa yako iwe sawa, mlikuwa na farakano, mnataka kila kitu kiwe sawa, ukafunga, ukaomba, ukaja ukatoa dhabihu zako, ukalia, ukachukua siku tatu za mfungo wa kujinyima kula na kunywa kama ule wa Esther, yani 3 cow. Baada ya kumaliza, ndoa ndio imevunjika. Je, utashukuru? Yaani amekujibu, kwa Mungu ni sawa, lakini kwako sivyo ulikuwa unatarajia. Sababu hata katika mambo ya maombi hapa tulisema kuwa kuna majibu matatu kwa Mungu na yote huwa ni sawa. Ya kwanza ni yes, yafanyike vile unavyotaka. Ya pili ngojea, ya tatu no. Bado ni jibu ambalo liko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Je, yakitendeka vile ambavyo hukuwa unatarajia, ni sawa kushukuru? Wacha nikwambie, ni sawa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama hajafanya vile utakavyo, bado anabaki Mungu na anastahili kushukuriwa, sababu maamuzi yake hayana makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingi ni rahisi kushukuru kama mambo yameenda kama vile ambavyo yanatakikana. Hata unaweza waambia sasa ilikuwa ni kesha ya siku moja, lakini nimeongeza itakuwa siku mbili, sababu yamefanyika vile ambavyo unataka. Lakini yakifanyika yakienda vile ambavyo ulikuwa hutarajii, je, bado atabaki Bwana na utamshukuru ama utabaki tunanung'unika? Oh Bwana, kufunga kwangu kote, kumbe ulikuwa bado utamchukua. Si basi hata usingeniambia nikafunga. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akaja hapa akasema napiga tilikavu hapa kwa ajili ya familia yangu. Akapiga tili zake kavu, kutoka hapo ndio ndoa ikavunjika. Bado atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Kuna misukosuko kazini, nasema Baba, naamua nimfungie huyu mdosi, moyo wake ukapate kugeuka, akapate kunielekea mimi, akanipende. Baada ya kumaliza hayo mafungo, umemaliza, ufika pale barua ya kutolewa kazi na kungoja. Baki atabaki Mungu kuwa atakuwa Mungu. Mungu anakwambia nishukuruni katika kila jambo, na katika kila jambo mkapate kunishukuru, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi mema. Bwana Yesu asifiwe. Niwasomeeni hapo katika Wathesalonike, Wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5:18.
Wathesalonike wa kwanza mlango ni wa 5 mstari ni wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushukuru kwa kila jambo, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Nimekuomba Baba ukamponye, ameenda, tunashukuru. Umekuomba Baba unitoe katika shaka hili, lakini bado ninaendelea katika hili. Paulo akamwomba Mungu akamwambia, nitolee huu mwiba. Bwana akamjibu akamwambia, neema yangu ikutoshe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tushukuru. Tushukuru kama yameenda vile ambavyo tunataka. Kama sahihi hapa tuna kila sababu ya kushukuru. Tunaona moto umewaka. Kuna mambo yanabadilishwa. Finance bill ambayo ilikuwa inatukandamiza imetolewa. Baba kaka, hata tuongee tukudi tukishika kabisa kuvuku. Watu wanasema ongeza volume, ongeza volume, ongeza volume, ongeza speaker. Hapo kuna sababu nzuri kabisa. Lakini sasa yale hayajaenda hivyo. Mumeomba Bwana itoe hali pale. Sahihi ndio mwanzo yule mpanganizaji amepigwa kwa moto mara saba kama ndio ya Abednego. Tungekuwa tunashukuru bwana. Tunataka tushukuru katika hali zote, sababu huo ni mpango wako mwema Bwana. Tunafurahisha.
Hata kwa Haiti tunashukuru.
Si ndio? Kasikia kwa wameanza kuuliwa. Sijui kama ni uvumi na watu kwa kisa wameuliwa.
Tunashukuru Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si kila wakati yanaenda vile ambavyo yanatakikana. Lakini hata kama hayajaenda vile ambavyo yanatakikana, bado tunamshukuru sababu anabaki kuwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tukashukuru katika hali zote na tuwe na moyo wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na washukuru hata wao umefika hapa kwa ibada hii siku ya leo. Kuna mahali kwingi mngeenda. Hivyo ninawashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema hivi, na hata pia watu wengi wanasema ni rahisi kushukuru kama mambo yanaenda sawa, lakini Biblia inasema shukuruni hata kama hayajaenda sawa. Mungu anapendezwa na moyo wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia kama kuna sehemu nyingi za kushukuru tunazipata pale katika Psalms ambayo iliandikwa na Daudi. Daudi alikuwa na moyo wa kushukuru sana. Sasa tukapate pale katika Psalms 100. Psalms nzima ina mambo ya kushukuru mengi tu sana. Ukianza kusoma mambo ya thanks pale utapata mengi. Sababu Daudi alikuwa moyo wake ni wa kushukuru. Naye akaandika mambo ya kushukuru si haba. Somee hapo Psalms 100 mstari wa 4. Zaburi 100 mlango wa 4, wale wa Biblia ya Kiswahili.
Tunasoma kutoka kitabu cha Zaburi mlango ni wa 100 mstari wa 4. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeingia hapa, tuwe na mioyo na pia na matendo ya shukrani. Moyo wa kushukuru hautoshi bila matendo. Kwa hivyo moyo yenu, yale ambayo yako kwenye moyo yaambatane na matendo. Ukisema unashukuru ama moyo wako ukiwa una shukrani, unathibitisha kwa kutamka na kufanya mambo ya shukrani. Kwa hivyo Mungu anasema nitaingia katika nyumba ya maabudu nikiwa nina moyo wa kushukuru, nitamwimbia Bwana na nitalihimidi jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 107. Psalms 107 mstari wa kwanza.
Zaburi 107 mlango ni wa 107 mstari ni wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Haleluya.
Amen.
Tumshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Hata kama hayajatendeka vile ambavyo unataka, bado ni mwema. Haleluya.
Amen.
Usinijibu, usiponijibu unalipa. Ukinijibu bado unalipa. Utabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukinijibu sifa zako, usiponijibu bado sifa zako. Unabaki Mungu katika maisha yako. Nisomee hapo katika Deuteronomy. Deuteronomy Kiswahili ni Kumbukumbu la Torati kama ni
Ndiyo.
Deuteronomy 31 mlango wa 6. Hii ni kwa wakati ambapo unaona ni kama Mungu amekuacha. Yale ambayo ulikuwa unatarajia hayajaenda kuwa hivyo. Na kwa nini Mungu wakati mwingine unaomba hayajaenda hivyo na bado anataka umshukuru? Katika lile huwa anataka ukomae, anataka ukakomae, na anataka ukamwamini kwa mambo makubwa zaidi ya yale ambayo ulikuwa umeomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile Martha na dada yake Mary wakamuita Yesu, njoo rafiki yako Lazaro ni mgonjwa. Wakamtumia ujumbe mara tatu, na ujumbe wakati ule ilikuwa si ujumbe kama sasa hivi SMS. Nilikuwa ni mtu kwenye kumtuma aende amwambie, alafu arudi aseme nimemwona, nikamwambia, akaitikia. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu. Saa hii mko na technology, unatuma saa hiyo na mtu unaona hata mwanzo amesoma, kuna blue tick. Hiyo sema ati hajasoma. Saa hii kuna blue tick. Unatuma kama iko delivered zinakuwa tiki mbili, lakini ziko gray, hajasoma. Akisoma inakuwa blue. Haizi sema hajatuma, hajaona. Hata sasa hii hakuna gharama ya kutuma ujumbe. Hiyo gharama tu ndogo, na itakwambia utakuwa umetuma na ikwambie kwa anaona. Ile ilikuwa ni ufanye kutuma watu waende wamwambie, alafu warudi wamwambie umemwambia akasikia, akasema sawa, amesikia. Wakafanya hivyo mara tatu. Kamwambia Yesu aje, rafiki yake ampendaye ni mgonjwa. Yesu hakuja mpaka Lazaro akafa, na baada ya kufa akazikwa, akakaa siku 4, ndiyo akatokelezea. Sasa pale wewe utamshukuru kuwa amefika ama utatoka na lawama? Madada zake wale wawili walitoka na lawama, wakaenda kweli kumlaki Yesu anaingia, lakini akasema kama ungefika mapema yasingefikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawakutoka na kushukuru sema, oh, asante Yesu umefika, japokuwa hayajaenda vile ambavyo tunatarajia, hata amekufa na ndugu yetu, lakini mwisho umeitikia mwito wetu. Walitoka kama wewe na mimi, wakaanza kumlaumu kama ungekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati mwingi tunakuta tunaweza omba jambo lisitendeke vile ambavyo tunatarajia. Kumbe tunamwangalia Yesu atoke na ule mlango, kumbe Yesu ameamua anatoka na badilisha upande huu. Hivyo ndivyo kina Martha na Mary walifikiria. Wakamtazamia Yesu atoke na upande huu ili aje amwombee ndugu yao asife. Kumbe Yesu hakuwa amepanga uponyaji, alikuwa amepanga ufufuo. Kama ni uponyaji, ingekuwa ni jambo la kawaida, watu wachache wangeona, pengine dada yake tu na Mary wangeona, sababu ile ilikuwa ni maneno ya kifamilia. Lakini ufufuo, mtaa mzima ulijua kuna mtu alifufuliwa, sababu kumzika hakika walikuja kumzika. Lazaro hakuzikwa na dada yake na dada zake wawili, alizikwa na mtaa mzima.
Kwa hivyo Yesu alikuwa amepanga atende jambo ambalo umati utasikia. Yeye alikuwa amepanga jambo ambalo liko na coverage kubwa. Wao walikuwa wanafikiria jambo ambalo ni la hapa tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi asipofanya vile ambavyo vinafaa, je, bado utamshukuru? Inakuwa sawa ukamshukuru, sababu yeye ndiye anajua vema. Katika kutofanya kile ambacho ulikuwa unataka, kuna mema amepanga kufanya zaidi ya yale ambayo wewe unafikiria. Ndio maana nasema nishukuru. Kama Mary wangekuwa na ule ufahamu wa kiroho, wangemshukuru kwa kufika kwake Yesu mahali pale, hata japokuwa alikuwa amechelewa kulingana na wao, wangemshukuru, lakini wao walitoka na lawama. Kwa nini umechelewa? Kwa nini yamekuwa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Soma Deuteronomy 31 mlango wa 6.
Kumbukumbu la Torati mlango ni wa 31 mstari ni wa 6. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ni Wanaisraeli walikuwa wanaambiwa, Bwana Mungu wenu yuko pamoja naye, hata kukupungukia wala kukuacha. Usiogope, usiwe na hofu, hata kama hayajatendeka vile ambavyo ulikuwa unatarajia, upate kujua kuwa Mungu yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaamini kuwa Mungu yuko pamoja nawe, basi hutaogopa hata isipofanyika kama ulivyokuwa unatarajia. Sababu unajua kivyovyote kama Mungu yuko pamoja na mimi, basi hayajakoseka. If anything to go by, hasa ndio yanaenda kufanyika bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo ya kutia moyo. Yaani hata ijapokuwa hayajafanyika vile ambavyo yanatakikana, vile ambavyo ulikuwa unatarajia, bado yako sawa, sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hivyo shukuru Mungu. Shukuru Mungu hata kama hajafanyika. Ndio nasema kuwa kushukuru kwa sababu yameenda vile ni rahisi, lakini kama hajafanyika ni vigumu. Basi Mungu anakwambia nishukuru hata kama hayajaenda vile ambavyo unataka, sababu mimi Mungu niko pamoja nawe katika hili na nimepanga bora zaidi. Saa hii leo tuna kila sababu ya kushukuru, sababu yameenda vile ambavyo ulikuwa tunatarajia. Kuna mambo ambayo yanatikishika. Mungu akasema kuwa nitatikisha hata msiyotikishika, na kile ambacho kinaniabudu kitasimama, na kile ambacho hakiniabudu kitaanguka hakika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu atikishe Kenya vile atakavyo. Cha kusimama kisimame, na cha kuanguka kianguke. Kuna wakati tulikuja tukafanya maombi hapa, sijui kama ni ulipokuwa kanisa la Mtepeni Bishop, sijui kama unakumbuka, kuwa tukasema kuwa tumwite Mungu katika maisha yetu, tumwite Mungu katika maisha yetu, atikishe maisha yetu. Ushaomba kama hilo, kuwa Mungu ingia katika maisha yangu, tikisha, cha kusimama kisimame, cha kuanguka kianguke. Maombi kama hayo usiombe kama hauko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tulikuja tukaomba, kumbuka tukaomba sisi kanisa la Mtepeni ama ni wapi? Tukasema Bwana ingia katika hii huduma ya Victor Nugunda. Tukaomba tukasema ingia katika kanisa hili. Ingia tikisa. Cha kusimama kisimame na cha kuanguka kikaanguka. Akaingia Mungu akatikisha. Pastor akatoka na washirika. Kanisa likavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mko pale wengi wa kupasha moto tu viti. Kuna lolote pale. Sasa Mungu akisema nitatikisha. Usiitishe mtikisho wa Mungu. Sababu mtikisho wa Mungu ukiingia katika maisha, anajua akishake atamshikilia ambacho kimeshikilia yeye peke yake.
Lakini kama hakijamshikia yeye, kinaanguka. Mwingine akasema, Baba ingia, tikisa maisha yako kabisa, tika. Akafutwa kazi. Sema hata hii kazi inakuzuia katika kutimiza malengo yangu ambayo nimekupatia. Wacha nikufute sasa. Sasa ndio kutikisha, nimetikisha sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati mwingine tunamwambia Mungu, tingisha, ingia katika maisha yangu, tingisha. Cha kusimama kisimame na cha kuvunjika kivunjike. Na Mungu akitikisha kitu, hata huduma wakati mwingine unamwambia Mungu, hii huduma Bwana, ingia uitikishe. Inaweza ikatikishwa hii huduma hii. Tukabaki nao akibishop peke yake hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maombi ile kule Ukunda. Pastor ambaye alikuwa amemtegemea akatikishika na akatikishika kweli. Akatoka na washirika wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata katika hilo bado Mungu ametenda mema. Anafaa kushukuriwa kwa hilo. Sahihi anatikisha Kenya. Usikie hiyo mambo ndio ni Mungu anatikisha. Haya mambo yetu tulifanya hapa anatikisha. Kitakachosimama ni kile ambacho kitakuwa kimempendeza. Na kile ambacho kitaanguka nayo, kama vile anasema anguka nayo, ni kile hakijapendeza Mungu. Kwa hivyo leo ukisema katika maisha yako, oh Baba tikisha, ujue kuna mengi yataanguka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hayo tunashukuru. Sababu hata katika hii vurugu kuna mambo mengi mengine tulikuwa tunatarajia yamechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama sasa hivi ulikuwa umefanya kazi yako mahali unangoja payment through government, hiyo itadelaywa kama ni payment ya serikali. Sababu hata hakuna serikali ambayo inajulikana sasa. Kama ulikuwa umefanya tenda, umesupply kwenye ministry, hata hakuna waziri, utalipwa sahihi kweli? Kwa hivyo katika hiyo kutikishwa, tena umetikishika kimpango. Bwana Yesu asifiwe. Si kama vile niliwaambia kuwa Eliya akaomba akasema kusinyeshe. Sasa pia hiyo njaa ilimuaffect. Exactly. Kwa hiyo tukisema tikisha baba, tunataka mabadiliko. Nilikaa siku nzima hapa siwezi enda hata town. Kumewaka moto, nikafanya nini? Siwezi enda hata kapokonywa hata simu. Kwa hivyo tumesema atikisha na tikisha, lakini hata sisi pia tumetikishika upande mwingine. Lakini katika hilo bado ni Mungu na ni mwema, matendo yake ni mema. Amefanya hivyo kwa kusudi kubwa tena jema. Wacha apokee sifa, tutamshukuru kwa kuwa ametenda makuu. Ni hayo, Mungu awabariki.
Amen.